Father Simon Mwai, nĩndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Mheshimiwa Gavana wetu Kiarie Badilisha, Senator wetu Kaba Methu, Mheshimiwa Wanjiku Muhia ngatha ya Nyandarua na ya rũrĩrĩ, Mheshimiwa Kamau kutoka Kalau, Mheshimiwa Kanini Kega, MCAs na wale wote ambaye mmefika, muriega tumukumie Yesu Kristo. Munene wa Yesu ũroka, Ngai nĩ mwega. Goco Mwathani agocwo rĩngĩ. Reverend Father, nataka niseme asanti kwa kukaribisha sisi hapa katika ibada ya misa, na tumeshukuru sana. Wa watu ya sound iko na kelele, wale wanapanga hapo waondoe hiyo iko na kelele, tuendelee na ile haina kelele. Asante sana, thank you. Reverend Father, we are very grateful na tumeshukuru sana, na Wakristo wetu wote tumeshukuru kwa kushiriki pamoja katika misa, na hasa tufanye ile kazi ambayo iko mbele yetu, kutafuta nauli ya kununulia Reverend Father gari ndio aweze kuhudumu, aweze kushughulikia Wakristo na aweze kueneza injili ya Bwana. Pia nimefurahi kufika hapa Murungaru kuja kutembelea watu wetu ambaye ninawapenda sana, na asanteni sana kwa makaribisho. Pale akina mama walinikaribisha karibu wanivunje mkono, lakini ni kwa sababu ya upendo, na nimeshukuru sana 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 sana. Kabla niseme jambo moja ya nyumbani, niseme tu mambo tatu ya kitaifa, alafu ndio niingie kwa lugha ya nyumbani. Unajua saa ingine wananipigia kelele ati mimi naongea Kikuyu nikiwa Nyandarua. Wanataka niongee Kichina, mimi ni Mchina. Nyinyi ni wa China? Nyinyi ni wazungu? Wacha niseme tu jambo moja ya kitaifa, niseme ya kwamba tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Hapa Nyandarua aliahidi barabara mingi sana, hii ya kutoka Murungaru kwenda Tarasha pale kwa Kimathi, bibi ya Kimathi, barabara zote zimesimama. Kuna barabara amejenga? Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060, ni mbali sana. Tukiingia mambo ya kilimo, mambo ya GMR, guaranteed minimum return, tulikuwa tumekubaliana na William Ruto kabla hajachaguliwa. Na hapa Nyandarua tulifanya economic forum, tukakubaliana mambo ya viazi, mambo ya carrots, mambo ya barabara ya kupeleka vyakula sokoni. Hakuna kitu imetimizwa. Sasa uchaguzi imebaki mwaka moja, unaambia sisi ati tuanze mambo ya vision ya 2060. Na hiyo maneno hatuwezi kubali. Ukiangalia mambo ya miwa pale katika magharibi, kabla William Ruto kuingia kwa ofisi, 1 ton ya cane ilikuwa 6,500. Sasa imeteremshwa mpaka 5,000. Wakulima pale magharibi wanalia. Hao wakulima hawataki mambo ya Vision 2060. Wanataka bei ya miwa ikuwe sawasawa, either vile ilikuwa ama iongezeke.
Ile ilikuwa nasaidia wakulima wetu hapa Nyandarua, na wanafunga kwa sababu wanataka wainunue, wangetaka icollapse wanunue. Hayo ndio maneno ambaye watu wanataka kujua. Rais, hapa Nyandarua nikiwa kazini nilipigana na pombe haramu ya kuua watu, imerudi haijarudi? Hawa watu watauawa na hii pombe. Wewe unawaambia wangoje 2060 na wanauawa na pombe. Tungetaka kujua mpango yako ya kumaliza hii pombe. Kwanza iko moja inaitwa Gathurigui inaua watu, si iko hiyo? Maneno ya 2060 wachana naye, hiyo ni vipindi, ni sinema. Hawa watu wanataka kujua, hawa watu ya Kenya wanataka kujua goons umelete Kenya. Jana wameingia pale SGR ya Express Highway, goons wameenda hapo karibu 1 hour, wamenyang'anya watu pesa, saa na masimu na wameenda, hakuna polisi. Na huyu rais na waziri wake walikuwa wamesema mambo ya goons imeisha. Jana tu goons wamevamia watu Express Highway pale kwa SGR. Wakenya wanataka kujua hii mambo ya goons ulilete utamaliza lini? Wacha kuambia mambo ya 2060. Hiyo ni vipindi ambayo hawezi fanya kazi. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia niseme tuko na El Nino inakuja.